ومعلمنا وأرواحنا وأرواح المسلمين أجمعين. اللهم إنا نسألك أن تتقبل منا الصيام والقيام، وأن تغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. إخواني في الله, ikiwa tunaendelea na mwezi mtukufu wa Ramadhan na tunaingia katika kumi la kati katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kumi ambalo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anamimina msamaha wake kwa wale ambao watautaka msamaha huo, na tunamwambia Mwenyezi Mungu, nasi ni miongoni mwa waja wako ambao wanahitaji kusamehewa dhambi zao. Awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nar. Huo mwezi wa Ramadhani Bwana Mtume kaugawa katika sehemu tatu. Kumi la kwanza akatuambia ni kumi la rehema za Mwenyezi Mungu. Kumi la kati ni kumi ambalo kuna msamaha wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na kumi la mwisho ni kumi ambalo waja wa Mwenyezi Mungu huachwa huru na moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe tumezipata rehema zake, na atujalie ni wenye ambao tutasamehewa dhambi zetu, na tuache huru na moto siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, kwa muda tuliofunga mpaka leo kuna ibra kubwa ndani yake kwa mwenye kutia akili katika maumbile anayoumba Mwenyezi Mungu kwa kila siku. Ni juzi tu tulianza Ramadhani ya kwanza, leo wengine wako 10. Leo tunaona tumezikata siku 10 biaqalla min tarafati aini. Ukifikiria utaona ni kama kupepesa macho tu, mara utashtukia Ramadhani imekwisha. Na jinsi mwanadamu alivyokuwa na matamaa, sasa hivi watu majumbani hawazungumzi tena Ramadhani. Mtu anamwita mkewe, wanaulizana, vipi sikukuu itakuwaje? Utaninunulia nini mume wangu sikukuu? Watoto maana ushawatizama, sasa bado mimi mama yao. Anatizama kule mbele, aangalie hizi siku 10 au 9 alizofunga zimekuwa kuwaje. Sasa hivi view yake ni mwisho wa Ramadhani kabisa, utadhani atafika kule. Na mwanadamu mara nyingi anatizama miaka mingi sana mbele, na ndio hesabu zake. Mimi baada ya miaka 10 nitakuwa kadha, nitakuwa kadha, nitakuwa kadha, nitakuwa nimeshajenga, nitakuwa nimegain kitu fulani katika business, nitakuwa hivi. Alifikia mahesabu mbele huko. Sasa sisi tunamwambia mwanadamu huyu, ya man bidunyahu ishtaghal wa gharrahu tulul amal almautu yati baghtatan walqabru sunduqul amal. Ya man bidunyahu ishtaghal, ewe ulishughulika na dunia yake, wa gharrahu tulul amal, na zikamdanganya tamaa za muda mrefu. Almautu yati baghtatan, usisahau kifo kwamba kinaweza kukukuta ghafla. Walqabru sunduqul amal, ajua kama kabri ndo sanduku la amali zako. Usisahau hiyo siku ambayo atakuja malaika ameandamana na wenzake, wa anta naimun ala sariri lmaut, wakati ambao utakuwa umelala katika kitanda cha kifo.
Fayaqulu ahaduhuma, mmoja katika malaika wale awaambie wenzake wale walikuja nao pamoja nao kutoka mbinguni kwa ajili ya ziara ya mja yule, ndugu zangu, laqad tuftu mashriqa al-ardi wa maghribaha, mimi nishazunguka magharibi ya ardhi na mashariki yake. Abtaghi lahu luqmata aishin liyakulaha falam ajid, kumtafutia bwana mkubwa huyu tonge moja la chakula, lakini sijaona halali yake leo katika ulimwengu. Huyu mnayemwona hapa kalala, anawaambia wenzake, tuftu mashriqa al-ardi wa maghriba al-ardi abtaghi lahu luqmata aishin liyakulaha, nimezunguka kumtafutia riziki yake angalau tonge moja tu apate kula leo. Falam ajid, sijalipata hata hilo tonge moja. Ishara kwamba riziki yake huyu bwana alizoandikiwa na Mwenyezi Mungu zote zimekwisha. Atakuwa anaingilia riziki za watu wengine sasa, hana riziki tena, na hakuna mtu atakayekula riziki ya mwenzake katika dunia hii. Kila mmoja anakula riziki yake aliyoandikiwa na Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mtume Isa alipopita katika makaburi akawaonyesha Banu Israili, akawaambia hadha qabru Ham ibn Nuh, hadha qabru Sam ibn Nuh, hii ni kaburi la mmoja katika watoto wa Nabii Nuh. Wanafunzi wakamwambia halla hayaitahu, tunakuomba hebu muhuishe mmoja, liyukhbirana kaifa kanat wasfu hadhihi as-safina, ili tumuulize mtoto huyo jahazi lilikuwaje lililotengeza Nabii Nuh. Isa akapiga katika ardhi akamwambia qum biidhnillah, wewe uliozikwa hapa simama kwa uwezo wa Mungu. Faqama biidhnillah, akasimama kwa uwezo wa Mungu. Akamwambia sif lana safinata kaifa kanat, hebu tueleze jahazi lilotengeza Nuh lilikuwaje? Akasema kanat dhatu thalathi tabaqatin, jahazi hilo ewe mtume wa Mungu lilikuwa na tabaka tatu. Tabaqatun fiha banu adam, wa tabaqatun fiha hayawanat, wa tabaqatun fiha tuyur. Ilikuwa ni tabaka tatu, wanyama katika tabaka yao, na ndege katika tabaka yao, na wanadamu katika sehemu yao. Na lilikuwa lina tabaka na urefu wake ni 1200 dhiraa, ni dhiraa 1200 urefu wake. Wa arduha 600 dhiraa, na upana wake una dhiraa 600. Alilitengeza Nuhu jahazi hilo bila ya propela. Yeye alikuwa akisema bismillah linakwenda, na akisema bismillah linasimama. Hilo ndio jahazi lilivyokuwa. Wanafunzi wakamwambia Nabii Isa, ala naakhudhahu ila buyutina liyarahu ahluna, je, hatumchukui huyu mtu wa ajabu tumpeleke katika majumba yetu akapate kuwasifia wake zetu na watoto wetu kama alivyotusifia sisi, wakamwone mtu aliotoka akhera akarudi akawaeleza habari za kule, wapate nao kama tulivyopata sisi hapa. Na Nabii Isa aliwahi kuwahuisha wanne katika watu walikuwa washakufa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mwenyewe alikuwa akisema wa uhyi al-mauta biidhnillah, na ninahuisha kilichokufa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Aliwahi kuwahuisha maiti wanne ambao tayari roho zao zimeshatoka na wameshakufa, lakini kwa uwezo wa Mungu akawarudisha tena katika ulimwengu. Na hii ilikuwa miujiza miongoni mwa miujiza aliyopewa Mtume Isa. Tumchukue tumpeleke nyumbani akawasimulie watu wa majumbani kama alivyotusimulia sisi, Pengine hili litazidisha imani katika nyoyo zao. Isa akasema la kaifa yatba'ukum man la rizqa lahu, atakufuateni vipi mtu ambaye hana fungu katika riziki? Huyu shakufa zamani, hana tena riziki yake duniani, riziki yake shakufa siku alipokufa yeye. Kwa hiyo tukimchukua huyu, nyie mnamdhamini kumpa riziki, mtamlisha nyie. La nastati'u an na'khudhahu li'annahu la nasiba lahu fil arzaq, hana tena fungu huyu. Huyu ni katika a'dadi almauta, sisi tumemfufua kwa sababu ya masala ya kumuuliza tu. Sasa hivi kisha tujibu, ud ila makanika kama kunt, rudi katika nyumba yako kama ulivyokuwa. Faada mayitan, akarudi kufa kama ilivyokuwa. Kwa malaika wanapokuja kukukagua wewe mwanadamu, anakuambia tufna mashriqa al-ardi wa maghribaha nabtaghi laka luqmata aishin litakulaha falam najidha, sisi tumetafuta tonge moja tu ule hatukuipata. Ndio maana watu wanapomlisha marehemu kabla ya kufa wanasema wallahi hakupiti kitu, yeye kazi yake kutoa tu, hata kijiko kile kidogo angalau shurbata ma'in tunamnywesha, basi yale maji hayapiti katika mdomo wake, kwa sababu riziki yake imeshafungwa. Hii ndio mizani ya Mwenyezi Mungu na adalatuhu. Ukishafika wakati wako wa kuhama dunia hii, hata chembe moja ya sukari huwezi kuila, au qatratun min almai huwezi kuyapitisha katika koo yako. Adalatullah, Mwenyezi Mungu kafika uadilifu wake kiasi hicho. Utang'ang'ania wewe mtoto kumlisha babako wakati mgonjwa, utakuta hakupiti kitu. Kila kitu kinapoingizwa ndani, mwisho wake hapa hapa katika ulimi au mwisho wake kwenye koo hapa, anatoa vitu vyote anatupa nje ya dunia. Intaha rizquhu, umefika wakati wake wa ajali yake. Mwingine anawaambia wenzake, laqad tuftu mashriqa al-ardi wa maghribaha abtaghi lahu nafasan yatanaffasu bihi falam ajid, nami nimetafuta ulimwengu mzima mashariki na magharibi, namtafutia huyu bwana angalau mkupuo mmoja wa pumzi apate kupumua, lakini sikuupata pia mimi. Hizi sio riski tena, pumzi anazozitoa mwanadamu, pumzi zake Waislamu zimebanwa, hakuna tena kuvuta oxygen, hakuna tena kutoa hewa ambayo ni chafu labda, hakuna tena pumzi zinazotoka au zinazoingia. Unamuona kabanwa, anaunguruma tu kama mnyama alochinjwa, zimekwisha pumzi zake. Ndio Allah anasema fala ta'jal alaihim innama na'uddu lahum adda, we Muhammad usiwe na haraka nao, hakika sisi tunawahesabia hao kwa hesabu. Kila kitu kilichokuwa kimewakuta ulimwenguni biqadari maalum, kiko kwa kadar maalum, pumzi kwa kadar maalum, riziki kwa kadar maalum, umri kwa kadari maalum, na kila kitu kinakwenda kwa mizani. Ikishakwisha kadari ile, tunawaondoa katika dunia hii, tunawapeleka katika dunia ya adala. Kwa hiyo huyo sio kwamba pumzi hana tena, bali pumzi zimekwisha zile alizoandikiwa na Mungu kuzivuta. Sasa mwisho wake umefika, avute nini na hazipo tena katika jungu kuu la pumzi kunakotoka huko. Kwa hiyo tufna mashriqa al-ardi wa maghribaha nabtaghi lahu nafasan yatanaffasu bihi falam najid, hana pumzi huyu. Mwingine anasema wa ana, na mimi vile vile, tuftu mashriqa al-ardi wa maghriba al-ardi abtaghi lahu khutwatan yakhtuha falam ajidha, na mimi mwenzenu nimemtafutia angalau step moja tu ya kutembea kutoka hapa kupiga step ende hapa, lakini hakuweza, hakuna step huyu, kishazimaliza hatua zake zote. Ndio maana kila mara anakuwa anabebwa tu, anapelekwa huko akirudishwa huko.
Hana step ambazo ataweza kupiga tena, zimekwisha, kwa sababu pia step zake zilikuwa zinakwenda kwa hisabu maalum. Ilikuwa apige step milioni 1 tu katika ulimwengu, kishazipiga hazidishi moja. Hadha huwa haluna, hii ndo hali yetu ndugu zangu Waislamu. Tusijisahau tukaona tutaishi milele katika ulimwengu. Hii ni hali yetu na itampata kila mmoja miongoni mwetu, na yeye baada ya kumpata hali hii, kitakachomfaa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ni amali zake njema tu. Ndio maana Sayyiduna Yahya aliposalimiwa na Mwenyezi Mungu aliambiwa wasalamun alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Na Mwenyezi Mungu alipompa uwezo Nabii Isa kuzungumza, alizungumza pia kuyataja mahali matatu haya, alisema wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Sababu hizi ni nyakati nzito kwa mwanadamu, siku ya kuzaliwa na siku ya kufa na siku ya kufufuliwa. Lakini ni siku nyepesi kama mwanadamu kayafanya matendo mema. Ni siku nyepesi kama mwanadamu kamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kaibadilisha hii ardhi kama ni mazra'atul akhirah, itakuwa nyepesi sana. Mwenyezi Mungu jalia siku zetu za kufa ziwe ni siku nyepesi. Sasa nini tufanye ndugu zangu Waislamu? Nini kitakachotufaa kesho akhira? Tumuige nani tupate kufaulu katika dunia na akhira? Tumuige Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alivyoiona dunia si kitu, akafanya amali zake zote kwa ajili ya Mungu mpaka pale alipohakikishiwa kwamba wewe umesamehewa dhambi zilizotangulia na zitakazokuja nyuma. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Mpaka alipoambiwa maneno haya, Mtume akaona bado lazima nisimame usiku, lazima nifanye ibada maradufu, mpaka Bibi Aisha anamuona katika sujud, sijida tawila, mpaka anasema laqad tuwfiya zawji, mume wangu kishakufa. Fikiria wewe, mtu anadhaniwa kafa katika sijida, ni sijida ndefu kiasi gani? Anakwenda anamgusagusa kupata kuona, je, uhai upo, roho ipo, au imeshakwenda kwa Mola wake? Mtume anampa signal Bibi Aisha, anampa ishara kwamba bado mumeo niko hai. Hii ni sijida, nafanya mambo kwa ajili ya kuokoka kwa siku ya Kiyama. Bado niko hai Aisha, usiwe na wasiwasi. Aisha anarudi, anamuuliza ya Rasulullah baada ya sala, lima tasna'u hadha, kwa nini unayafanya yote haya? Akitizama miguu imevimba, akimtizama Mtume taabani kwa kusimama usiku, damu yote imekuja chini, miguu imevimba kwa kisimamo. Ibidi amuulize, lima tasna'u hadha, mbona unayafanya yote haya ya Rasulullah? Waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Wakati Mtume umesamehewa dhambi zilizotangulia na zitakazokuja nyuma huko. Lima tasna'u hadha? Mtume akajibu bibasata, ya Aisha tu, afala akunu abdan shakura, ewe Aisha, hata kama nimesamehewa dhambi zangu zilizotangulia na zitakazokuja huko, siwe mja ambaye atashukuru kwa kile alichofanyiwa na Mwenyezi Mungu. Mungu kawasamehe wangapi dhambi zilizotangulia na zitakazokuja? Mimi kanitaja kwamba kanisamehe. Hii ni moja katika njia za kumpa yeye shukrani kwamba asante ya Rabbi kwa kunisamehe dhambi zilizotangulia na dhambi zitakazokuja. Ndugu zangu Waislamu, Sayyidina Hussein alikuwa na mwanawe anaitwa Ali ibn al-Husayn. Ali ibn al-Husayn huyu kazaliwa baada ya Bwana Mtume Muhammad na baada ya ukhalifa wa Abi Bakr na baada ya ukhalifa wa Sayyidina Umar.
Mtoto huyu mamake alikuwa akiitwa Ghazala, na Ghazala ni mwanamke katika watoto banati wa Yazdajird, ambaye alikuwa ni mmoja katika wafalme wa Kifursi, walikuja kama ngawira katika daula ya Kiislamu. Yazdajird banati wake hawa walipokuja katika daula ya Kiislamu walichukuliwa kama ngawira na wakaingia katika mikono ya Waislamu. Hussein akawahi mmoja katika watoto wa kike hawa kuwa chini yake na kummiliki, na kwa sababu muamala wake ulikuwa mzuri sana, bibi huyu alisilimu na akaitwa jina lake Ghazala. Na aliposilimu Hussein ibn Ali akamuoa na akamzalia mtoto anaitwa Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. Mtoto huyu alionekana katika Al-Kaaba siku moja na Tawus ibn Kisan, mwanachuoni mmoja katika wanachuoni wa Kiislamu. Anamuona Hussein ibn Ali anatabarra kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ameikamata multazim babu al-Kaaba, analia kwa Mwenyezi Mungu na kumuomba dua. Tawus akamuuliza, ya Ali, limadha tasna'u hadha? Laka thalath mawaqif ma ra'aytu afdala minha. Kwani unafanya yote haya? Wewe kuna mambo matatu nikiyakumbuka sijaona bora kuliko haya. Anta min abnai rasulillah, kwanza wewe ni katika watoto wa Bwana Mtume. Wa shafaatu rasulillah shafaatu jaddika yawma alqiyama, na lile ombezi atakaloomba Bwana Mtume kama shafaa kwa walofanya dhambi siku ya Kiyama ni shafaa ya babu yako, shafaa ya babu yako. Na wewe ni miongoni mwa watu watakaokuwa karibu sana na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo matatu haya nayaona kwako yako karibu sana. Ali ibn al-Husayn akamwambia Tawus, hayo matatu yote uliyosema, kama rehema za Mungu au babu yangu Mtume Muhammad au kwamba mimi niko karibu zaidi na bwana huyo, hayana maana yoyote kama sitokuwa mimi ni mwenye kuwa mzuri wa vitendo siku ya Kiyama. Isome kauli yake Mwenyezi Mungu, wa nufikha fi sur fala ansaba bainahum yawma alqiyama wala yatasaalun. Umesahau aya hii wewe? Unaniambia kwamba mimi katika abnai Rasulillah, utanifaa nini mimi utoto wa kuwa mimi ni mtoto wa Mtume siku ya Kiyama? Kama Mwenyezi Mungu anasema wanufikha fi sur, takapopulizwa ile baragumu, fala ansaba bainahum, hakuna nasaba itakayowafaa siku ya Kiyama, wala yatasaalun, fala ansaba bainahum yawma idhin, siku hiyo, wala yatasaalun, wala hawataulizana kabisa. Ndio Mtume alikuwa akimwambia Bibi Fatima, ya Fatima tu'mali, ewe Fatima fanya amali njema, fa inni la ughni anki min Allahi shay'a, hakika mimi ni mtume lakini sitokufaa na kitu chochote siku ya Kiyama, kitakachokufaa amali zako. Ya Ali umali, ewe Ali fanya kazi, ana la ughni anka min Allahi shay'a. Anawaambia watu wote wa karibu na yeye Bwana Mtume wafanye amali njema. Hakuna mtu atafaidika na ukoo wake, hakuna mtu atafaidika na nasaba yake, hakuna mtu atafaidika kwa kuwa babake imamu wa msikiti au baba yake ni chifu fulani au baba yake ana cheo fulani. Kila mmoja atakwenda kwa Mungu na amali yake tu. Kun ibna man shita waktasib adaban yughnika mahmuduhu an nasabi inna alfata man yaqulu ha ana dha laysa alfata man yaqulu kana abi. Ubaba, unasaba, ujamaa haufai kitu siku ya Kiyama.
Kama wewe sharifu, sharifu wewe tu, mtoto wako usharifu wako hautomfaa kwa kuwa mimi sharifu na mwanangu atakuwa sharifu na usharifu huu utatufaa siku ya Kiyama. Hapana. Wanufikha fi sur fala ansaba bainahum yawmaidhin yawma alqiyama, fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun, wala hawataulizana kabisa. Kwa hiyo usikuchukue kwamba mimi nimeokoka kwa kuwa ni katika akribai wa Bwana Mtume. La ansaba bainahum yaumaidhin, hamna kitu kama hicho kitafaa siku ya Kiyama. Ama kwa kuwa babu yangu mimi ndio atakayotoa shafaa siku ya Kiyama, na siku hiyo hakuna mtu atakayetoa shafaa illa man adhina lahu arrahman, isipokuwa kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. La yashfauna, hawatoshufaia watu wowote, illa liman irtada, ila kwa yule ambaye kwamba atakuwa ameridhiwa kwanza. Haya, toa shafaa kwa radhi za Mungu, shafaa hapo Mwenyezi Mungu atakayempa ruhusa kufanya hivyo na yule atakayeombewa, ndipo atakapomkuta hayo yote. Haya hatomkuta mimi isipokuwa kwa amali njema bwana. Ama kwa rehema ulizozitaja, fa inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, hakika rehema za Mungu ziko karibu, lakini kwa nani? Kwa wale watakaofanya ihsan, sio kwa watu watakaojiachia tu wakategemea koo zao na babu zao na hivi na hivi. Ndio maana niko hapa katika Multazim Babul Kaaba, wa ana abki liyaghfira Allahu li, nalia kwa ajili ya Mungu anisamehe dhambi zangu. Sitegemei baba au babu au mtu yoyote. Yeye babu yetu kasema zamani, i'malu fa inni la ughni ankum min Allahi shay'a. Kama ukoo ungemfaa mtu angenufaika kwa ukoo wa Bwana Mtume Abu Lahab. La amruka mal insanu illa ibnu dinihi fala tatruk at-taqwa ittikalan ala an-nasabi faqad rafa'a al-islamu Salmana Farisin wa qad khutta bishirki an-nasibu Abu Lahab. Anasema mshairi, fanya kazi, usiache ucha Mungu kwa sababu ya kutegemea ukabila wala ukoo wala nasaba, kwa sababu Uislamu umemnyanyua mtu aliyekuwa kabila yake duni, Salman al-Farisi, lakini umemwacha mbali na kumlani mtu kabila yake tukufu Abu Lahab, Qurashiyun alhasibu nasibu, mmoja kabisa katika koo ya Bwana Mtume, kwani Abu Lahab ni ammi yake tu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini matusi alikuwa akimtukana Mtume, tena si yeye tu, yeye na wanawe. Popote wanapomwona Mtume basi wanamwangushia matusi ya nguoni. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anarudi anamnyenyekea Mwenyezi Mungu, anamwambia Allahumma sallit alayhi kalban min kilabika, ya Rabbi, mpe miongoni mwa wanyama wako wakali wamle Utaiba. Anamtukana hivi, mimi narudi kwako. Anatukana, anatukana, Mtume anasema sallit alayhi kalban min kilabika, ya Rabbi, msalitishie wanyama wako wakali. Siku hiyo anatoka Syria katika biashara, wanapumzika katika moja katika ya ardhi, yeye na babake na jamaa zake wengine. Kasisi au mwenye kufanya ibada katika nchi ile anakuja anawaambia, rahib, innal ardha allati antum alaiha ardhun musabba'a, ardhi ambayo nyinyi mupo ni ardhi imejaa wanyama wakali. Kwa hiyo unashidukum billah, na kuombeni, tafuteni mahala pa amani, kwa sababu kama kuna mahali kuna wanyama wakali basi ni hapa. Wakatafuta sehemu kidogo, wakajificha hapo ndani, wakaamua kumaliza usiku wao pale. Abu Lahab akaikumbuka dua ya Bwana Mtume, akasema, jamani, laqad araftumuni wa araftum makani, nyote mnanijua nilivyokuwa na cheo kwenu, kabila yangu mnaijua na mimi mwenyewe mnanijua. Kwa hiyo nina ombi nataka kukuombeni. Wakamwambia, utlub fa anta sayyiduna, sema unataka nini, wewe ni bwana wetu. Lan narudda laka talaba, hatukurudisha nyuma. Akasema, laqad daa Muhammadu ala ibni, Muhammad kamwapiza mwanangu, wa ana akhafu an tusibahu da'watu, na mimi leo nina hofu isije ile dua ikampata mwanangu katika ardhi hii iliyokuwa na wanyama wakali. Fa idha farashtum, mtakapotandika magodoro yenu kulala, fafrishu haulahu wada'u ibni yatawassatu alaikum, Tandikeni huko pembeni pembeni, mwacheni mwanangu atandike katikati yenu, ili kama atakuja simba kumla, iwe wa mwanzo kuliwa ni nyinyi kwanza, ili aokoke. Wala akasema samina wa atana. Angalia, walikuwa wanaweza kuitikia ombi kwa mtu anayemuona ni mkubwa katika family kwa sababu ya koo na kabila, lakini hawezi kumuitikia mtume aliyotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiku ukafika, wakatandika pembeni pembeni, wakamwacha Utaiba anatandika katikati yao. Na naam, dua ya mtume ilikuwa imeshapanda na unafika wakati wa kutekelezwa tu. Amefika simba anaunguruma usiku. Simba akiunguruma, wao wanaunguruma kwa kulala. Akaja hatua hatua mpaka katika zumratan minan nasi, simba akashuhudia watu wamelala, katikati yao wamemhifadhi mmoja kati yao. Na simba kana kwamba Mwenyezi Mungu anampa akili, akasema, simba, njaa nilokuwa nayo leo sitaki kula mtu tu ovyo ovyo, sitaki kumla tu mtu hohe hai. Leo nataka kula mtu ashrafuhum, nataka kumla mtu ambaye ndio sharifu wao, mbora wao, na kila nikitizama katika hawa itakuwa mbora wao lazima ni yule waliomweka katikati pale. Simba darubini yake ikampa kwamba kama kutakuwa na mbora katika hawa ni yule aliokuwa katikati. Kazungukwa hivi kama nyota zinavyozunguka mwezi, na bila shaka huyu kama ndo ashrafu wao, damu yake na nyama yake itakuwa tamu kuliko wote. Kwa hiyo mimi siwataki hawa wote waliomzunguka, namtaka yeye alozungukwa. Simba akaja akachagua, akamuondosha, wewe sina haja nawe, wewe sina haja nawe, na haja na huyu hapa, ashrafukum wa afdalukum. Akamchukua, alipomchukua akamtoa katika zumratan minan nas waliolala haulahu, kisha akamchukua akaanza kumpiga shingo yake, akamvunja kwanza, akamnywa damu. Utaiba anapiga kelele, laqad asabatni da'watu Muhammad, jamani, dua ya Muhammad tayari imeshanikuta, nilijua tu kwamba haya yatanifika. Lianna Muhammadan idha qala sadaqa, Muhammad alikuwa akisema anasema ukweli. Wakiamka asubuhi wanakuta hapa mkono, hapa goti, kule kidole, kichwa kule, wanamuona kishaliwa iraban iraban, vipande vipande. Sallu ala nabii. Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yake yalikuwa ghali kiasi gani? Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib yuko katika babu al-Kaaba, ananyenyekea, kauacha usharifu wake aliokuwa nao, anaona kwamba hautomfaa kitu kama hatokuwa mukhlisan lillahi katika amali. Akikumbuka fala ansaba bainahum yauma idhin, siku hiyo kutakuwa hakuna nasaba, hakitofaa kitu mtu ukabila wake na unasaba wake. Tawusi akasema naam, kweli wewe ni min abnai rasulillah. Kijana huyu kwa wingi wa ibada zake alizokuwa akizifanya, jina hili ukilisoma katika historia labda utakuwa hulioni sana. Ni nani Ali ibn al-Husaini ibn Ali? Utakuta jina lake mara nyingi inaitwa Zainul Abidin. Ukisikia Ali Zainul Abidin ujue kwamba ndio huyo tunayemzungumza hapa. Na kwa nini kaitwa Zainul Abidin? Anasema ilikuwa akiingia katika udhu tu, akichukua maji ya udhu anaanza kutawadha tu, anasema akhadhathu ra'da, pale pale huanza kubadilika, pale pale katika udhu anaanza kuchange hali yake inabadilika. Watakhudhuhu ra'da, anaanza kuona kama mtu aliyopigwa na radi. Akiingia katika sala ndo kabisa wanamuuliza watu, kwa nini unafanya haya? Akaambia, wailakum kaannakum la tadruna wala taarifuna baina yaday man saaqif, mnaniuliza hivyo kana kwamba hamjui nasimama mbele ya nani sasa hivi mimi.
Huu udhu mnaochukua na kwenda kusimama mbele ya nani? Kana kwamba hamjui, mnaniuliza kwa nini na kuchukua radi. Alikuwa akibadilika, akianza kutawadha tu, udhu tu unambadilisha pale katika udhu pale. Kama sisi tukitawadha huku tunaulizana, jana Manchester kapigwa ngapi? Huku mtu anatawadha, akiingia katika sala huyo anawaza lile goli lilivyofungwa. Na kama siku Manchester watacheza na Arsenal, utakuja hapa msikitini utaona watu kidogo. Umuhimu na muhimu sana. Vijana acheni mambo hayo. Kuna muhimu na muhimu sana. Mpira muhimu kwenu, lakini dini muhimu sana. Tarawih siku hiyo itakuwa hamna tena, itakuwa hakuna kitu cha kusherehekea kikubwa kuliko hicho. Hataki hata moment moja, dakika moja impite ili atizame nani kapiga kichwa hivi, nani mwingine kapiga kisigino, nani mwingine itakufaa nini. Ali alipoingia katika udhu tu pale pale anaanza kubadilika, taakhudhuhu rada, pale pale radi inamchukua. Wanamuuliza mbona hivyo? Anasema kaannaka la ta'rifu baina yaday man saaqifu, kana kwamba hujui naenda kusimama kwa ajili ya nani. Mimi naenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa inanichukua mapema ile imagination, vipi nitakuwa mbele ya Sayyidi wa Rabbil Alamin. Kwa hiyo watu wakamwita huyu ni Zainul Abidin, mzuri wa wale wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Zainul Abidin, mzuri wa wenye kufanya ibada. Tena hawakutosheka na hilo, wakampa jina lingine As-Sajjad. Huyu anaitwa Sajjad kwa sababu alikuwa akisujudu bituli sijidatihi, ile sijda ilivyokuwa refu mpaka mtu anaitwa Sajjadi. Huyu Sajjadi kwa ile urefu wa sijda, Zainul Abidin na Sajjad. Ukisikia majina hayo unajua mtu anaitwa nani? Ali ibn al-Husayn. Hawa walikuwa wacha Mungu, hawakutegemea nasaba zao wala usharifu wao. Na pamoja na hayo, Zainul Abidin alikuwa mtu tajiri. Ukiyataja haya yote utafikiria ni mtu hai, labda alikuwa mtu maskini. Biashara alikuwa akifanya, faida alikuwa akipata, basi alikuwa mtu tajiri sana katika Madinati Rasulillah. Akifanya biashara na Mungu akimbarikia. Watu wanadhani matajiri hawawezi kuwa wacha Mungu. Abadan. Tajiri anaweza kuwa mcha Mungu, tena ikawa ni neema, akakusanyiwa neema hizi fi dunia wal akhirah. Mwangalie Zainul Abidin anatajika, hakuambiwa Zainul Aghniya kwa utajiri wake alikuwa nao. Watu wakusema mzuri wa matajiri wakamwita Zainul Abidin, kama utajiri wake umesahaulika, zinatajwa ibada tu anazozifanya, lakini alikuwa mtu tajiri sana. Lakini angalia alivyokuwa anafanya. Nasema kila ukiingia usiku alikuwa anachukua magunia kwa magunia, mwili wake mwembamba, lakini anabeba katika mgongo wake, anaanza kuzunguka nyumba mpaka nyumba, anaweka hapa, anaweka pale, anaweka pale, mpaka kubaila alfajri biqalil, anarudi nyumbani kupumzika. Watu walikuwa kila chakula hawajui nani alokileta. Wakiamka wanakuta tayari chakula chao wameshapangiwa. Hivi anafanya ni uradi wake Zainul Abidin. Sio ibada ya kusali tu, na ibada ya kutoa alichokuwa nacho Mwenyezi Mungu amempa. Hakuna mali itatoka mtu afilisike kwa ajili ya kutoa sadaqa. Hii ni ahadi ya Mtume, ma naqasa malu sadaqa, ma naqasa malun min sadaqa, mali haiwezi kupungua eti kwa sababu ya kutolewa sadaqa au zaka, abadan. Ni shetani tu. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqr, shetani kila siku anakuambia wewe usitoe utafilisika, usitoe utakuwa mtu fukara. Lakini abadan. Zainul Abidin anachukua ngano, anachukua chakula, anachukua mafuta, anachukua vyakula vinavyoliwa mtaani, anapeleka nyumba by nyumba, nyumba by nyumba, mpaka asubuhi anarudi nyumbani. Watu hawamjui nani anayeleta chakula kile. Aliendelea vile Ali kwa muda wa miaka mingi sana, na ni siri, hakuna anayejua mitaani, mpaka siku ya kufa kwake. Walamma atau bilmughassili liyughassilahu, Walipomleta mkoshaji kuja kumkosha katika ile kumfungua nguo, raau athara sawadin, wakaona athari ya weusi weusi fi jasadihi, katika mwili wake. Mkoshaji akashangaa, alama hii vipi? Mgongoni huko anakuta kuna mahali kumekuwa na sugu, kuna weusi weusi. Akashtuka, akawauliza akrabai zake, vipi, mbona Zainul Abidin tumemkuta na alama katika mgongo wake? Akasema naam, liannahu kana yahmilu al-athatha ila al-masakin, hiyo alama ni kwa sababu ya kubeba magunia ya vyakula kwenda kuwagawia maskini kila usiku, mpaka kukawa na alama mgongoni. Kwa hiyo kubeba kupeleka, kubeba na kupeleka. Na siku ambayo alikufa ndipo hii siri ilipojulikana, kwa sababu wale watu walikuwa kila kile chakula, baada ya kufa Zainul Abidin hawakuona tena mtu akipita kuwaletea kile chakula, wakisema ala, kumbe sisi tulikuwa tukilishwa na Ali Zainul Abidin, yeye ndiye alikuwa akituletea chakula hiki. Nyumba ngapi wanazihesabu? Wanasema kulikuwa na nyumba 100. Nyumba 100 hizo chakula ambacho walikuwa kila ilikuwa wakiletewa na Ali Zainul Abidin kila usiku. Tuko wapi sisi ndugu zangu Waislamu na tabia za watu kama hawa? Sisi na dunia, dunia na sisi. Na hiyo dunia ndugu zangu, kiasi gani tumeipata? Hata ukusanyiwe Marekani walete dola zao zote wakupe wewe, na Ufaransa walete franki zao zote wakukusanyie wewe, na ulimwengu mzima wakupe mali zao wakupe wewe, lakini maadamu wewe uko mbali na Mungu hutozidi isipokuwa ufukara tu. Dunia, Sayyidina Yaqub alipojiliwa na watoto wake, wanamwambia ya abana ma laka la taamanna ala Yusufa wa ikhwatihi wa akhihi, ma laka la taamanna ala Yusufa wa inna lahu lanasihun. Ma laka, una nini baba yetu? La taamanna, mbona huna imani na sisi ala Yusufa, na huyu mwana wetu ambaye ni ndugu yetu Yusuf, wa inna lahu lanasihun, na sisi ni watu ambao tunaweza kutoa nasaha, tunaweza kuwa naye kwa ikhlasi, tunaweza kuwa naye kwa upole. Arsilhu ma'ana ghadan yarta wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun. Tunakuomba baba yetu, tupe mtoto huyo tukacheze naye, nasi tutamhifadhi. Baba akamtoa mtoto, kamwambia Yusuf, nakupeni lakini ni amana. Imefika miaka 12 kichwa changu na kichwa chake hakijawahi kufarikiana. Sasa in jaa fa'timu wa in atisha fasqu wa kunu mutarahimina fima bainakum. Kaja baba, tabaa qiblatan tawila ala jasadi ibnihi, kampiga busu mtoto wake Yusuf, anamuaga. Wamekaa wamefikiria, akamwambia baba yetu ana nini? Inna abana la fi dalalin mubin, baba yetu yuko katika makosa ya wazi wazi. Dalali mubin sio upotevu. Katika Qur'an kuna baadhi ya lugha ambazo zinafasiriwa lugha tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu ameleta dalal, inaweza kuja kwa maana ya kupotea, na dalal ikaja maana kusahau, na dalal ikaja maana kutojua, kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'an al-Karim, wawajadaka dalan fahada, akakupata hujui akakuongoza katika kitu ambacho ukakijua baadaye. Mtume Muhammad hakupotea. Lini alipotea bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wewe ukisema wawajadaka dalan, akakupata bwana Mtume kwamba umepotea, maana kuna siku Mtume aliwahi kupotea bwana Mtume. Kwa hiyo dal kwa maana ya nasia, pia vile inakuja dalan kwa maana ya kusahau, sio kutojua pia peke yake, mara nyingine kusahau. Mwenyezi sema antadilla ihdahuma atudhakkira ihdahuma al-ukhra, akisahau mmoja kati ya wanawake wawili, mmoja atamkumbusha mwingine. Ushahidi Kwa hiyo antadhilla maana yake antansa, akisahau. Kwa hiyo dhalun hapa kwa maana ya kusahau, na dalal inaweza kuja kwa maana ya kupotea. Waman ya'si llaha wa rasulahu faqad dhalla dalalan mubina. Zote zinaweza kama vile umma inawezekana ikafasiriwa umma kwa maana ya jopo la watu na umma kwa maana ya muda. Kuntum khaira umma, hakika nyinyi ni umma bora. Umma huu sio ile wadhakara baada umma, na akakumbuka baada ya muda. Kwa hiyo Qur'anul Karim inataka mtu ajue nini maani, asije akakuchanganya akatafsiri ile na ile na ile na ile kwamba Yaqub alikuwa dhalla, inna abana la fi dalalin mubin, yani abana la fi khata, baba yetu yuko katika makosa ya waziwazi kumpenda Yusuf. Na Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba. Wewe ukamwambia ya abana ma laka la tamanna ala Yusuf wa inna lahu lanasihun. Tupe kapewa. Nataka kusema kwamba imekaa miaka 40 Yusuf hakuonana tena na babake Yaqub, 40 sanatan duna liqa, mpaka baba kalia, mpaka macho yakapotea kabisa, ikawa haoni. Yusuf akamwambia ndugu zake Misri, idhhabu biqamisi hadha wa alquhu, chukueni kanzu yangu hii na irusheni mbele ya kichwa macho yake, yati basira, ataona babangu na atakuja. Msafara umeondoka kwa Yusuf. Katikati ya njia baba nyumbani anawaambia watu wa nyumbani, kaanni, kana kwamba mimi ajidu riha Yusufa, naisikia harufu ya Yusuf. Laula an tufannidun, mimi naipata kabisa kabisa harufu ya Yusuf. Ukamwambia bana, innaka fi dalalika alqadim, bado uko katika ule ule upotevu, si upotevu, bado uko katika yale yale makosa yako ya zamani, makosa yako ya kumpenda mmoja kuliko sote, bado unampenda Yusuf tu. Akamwambia la, ninachokisema namaanisha hasa, nasikia harufu Yusuf anakuja, kumbe ni nguo. Angalia mapenzi mara nyingine unapenda mpaka unaweza kusikia harufu ya mtu anapokuja. Mapenzi ya baba kumpenda mwana, lakini sio mapenzi ya Lela kupendwa na Kaisu. Haya mapenzi mengine kabisa. Na alimpenda kwa sababu alikuwa na amaratu nubuwa, alikuwa na dhakaa Sayyidina Yusuf. Naam, walipoingia wakaweka kanzu ile ikawa miujiza ya baba, akaona tena upya, akaambia mwanao, angalia maneno aliyomwambia, ya abana laqad asbaha Yusuf ibnuka malika Misr. Baba, kheri kubwa tuliokuwa nayo, mwanao kawa mfalme. Wakaona kwamba ufalme ndio kila kitu, kaikusanya dunia, yaamuru wa yutaa. Mwanao kishapata madha baada almulki, nini tena baada ya ufalme, upate nini? Mwanao kapata ufalme, kisha kuwa mfalme, kwa maana kwamba wewe utakuwa sasa baba wa mfalme. Ni raha iliyoje! Lakini walikuwa na mtizamo wengine hawa watu, kama vile alivyokuwa Said ibn al-Musayyab. Hakumchukua binti yake akamweka katika kusuri Bani Umayya, ikawa kila siku na yeye akahama kutoka katika kijumba chake, kwa kuwa yeye mkwe mtu, akamwambia sasa wewe utakuja kukaa huku, acha nyumba za matope hizo, acha maisha ya lala hoya hayo, kwa kuolewa kwa binti yako na wewe unanufaika. Ndio hapo hapo wanapotizama watu wa leo kwamba pale atakapoingia binti yangu pale, basi na mie nitaneemeka kwa kiasi kikubwa. Basi hata kama kwa wachawi atakwenda, kwa waganga atakwenda. Unamwona saa 8 usiku na kuku wake mweupe mwingine mweusi, kavaa kaniki, unamwona makaburini anatafuta nini? Kuna tajiri fulani anataka kummiliki ili apate kuwa mume wa mtoto wake. Basi itakufaa nini wewe hayo? Baada ya muda mchache akupe majumba yake yote huyo tajiri, akupe mali zake zote, lakini utaacha, utakwenda kule kule kwa yule uliyomshirikisha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Anakuambia sasa leo umekuja, hal jamaata dunya am dunya jamaatka, je, umeikusanya dunia au dunia imekukusanya wewe? Hal tarakta dunya am dunya tarakatka, je, umeiacha dunia au dunia imekuacha wewe? Uko hapa sasa ujibu maswali moja moja utakayokuuliza Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. La tarkunanna ila dunya wa ma fiha falmautu la shakka yufnina wa yufniha wa'mal lidari ghadin radwanu khazinuha Aljaru Ahmad warrahmanu nashiha kusuruha dhahabun walmisku tinatuha wa zafaranu hashishun nabitun fiha. Hii ndio nyumba ya kukimbiliwa, sio starehe za duniani. Starehe za duniani zina mwisho, kila kitu kina mwisho wake hapa. Tumkimbilie Mungu, istajibu lillahi wa lirrasul idha daakum lima yuhyikum, mkimbilieni Mungu na mtume wanapokuonyesheni mambo yanayokupeni uhai, uhai hapa duniani na kesho akhera. Ya abana, ewe baba yetu, laqad asbaha Yusufu malikan. Na wao wanajigamba na kujifakhirisha, kaka yetu au ndugu yetu mdogo wetu kawa mfalme. Sasa kipi nitakitaka mimi nisipewe? Akhi malikun, ndugu yangu mfalme, na mimi nitakuwa mfalme vile vile. Tunaweza kurithiana, nitakachoamrisha nitapata, kila tutakachokihitajia, min maakulin au mashrabin au maskanin au markabin au malbasin, itakuwa tunapata. Angalia baba alivyogeuka. Wanasema walipomwambia vile tu, faghadiba Yaqub washtadda ghadabuhu alayhi, akahamaki Yaqub na akawakaribia watoto wake, akamwambia wamadha af'alu bimulkihi, sasa ndio niufanye nini ufalme wake? Nimekuulizeni swali, kaifa wajadtum Yusufa, mumempataje Yusuf? Mumemuonaje Yusuf? Qalu laqad asbaha malika, mfalme tumempata katika kiti cha idara, yatarabba yaamuru wa yutaa. Akaambia madha af'alu bimulki, nifanye nini ufalme wake? Akhbiruni kaifa halu dinihi, akhbiruni fi ayi dinin huwa, niambieni mwanangu yuko katika dini gani, niambieni mwanangu yuko katika mwendo gani, ufalme ni ufanye nini? Nataka kujua dini yake. Wakabadilisha akasema ala ma kana alaihi ajdaduhu, ndio dini ile ile ya baba zake na babu zake. Hakubadilika Yusuf, wala ufalme haukumbadilisha. Ndio maana katika dua zake Yusuf anaomba, Rabbi, ewe Mola wangu, inni, hakika yangu mimi, qad ataitani min almulk, Rabbi qad ataitani min almulk, hakika umenipa shay'an min almulk. Hakusema ataitani mulkan au ataitani almulk, umenipa ufalme, akasema min almulki, kitu kidogo tu. Huu si ufalme wa kweli, ni ufalme zaif. Ufalme wa kweli ni wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa umenipa kitu kidogo katika ufalme. Waallamtani, na umenifundisha tawil alahadith, fatira samawati wal ard, anta waliyi, sikusahau wewe, fi dunya wal akhirah, tena duniani wal akhirah. Tawaffani musliman, nifishe nikiwa muslim mwenye kusalim amri, wa alhiqni bisalihin, na nijalie mimi pamoja na watu wenye kufanya wema. Zainul Abidin ibn Ali ananyenyekea mbele ya Alkaaba, anamuomba Mungu, wakati vitendo vyake ni hivi, mpaka jina linakaribia kufutika la Ali ibn Hussein, anaitwa Zainul Abidin kwa ibada. Ni mtu ambaye mgongoni kuna alama na ataondoka nayo na itamshuhudisha siku ya Kiyama. Kila kitu kitazungumza. Allah anasema Mwenyezi Mungu katika suratu Yasin, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Vitendo viungo vitakavyozungumza ni viungo vyako wewe mwanadamu. Mdomo huu utafungwa, kila kitu kitatoa ushahidi. Sasa hata kama alama uliokuwa nayo wewe itatoa ushahidi. Wenzetu wengine wana alama mbalimbali. Kuna mtu ana alama alikuwa anambaka mke wa mtu, kapigwa rungu, kapasuliwa. Ile itakwenda kusema siku ya Kiyama. Alama ile, ushahidi kamili kuhusu vitendo vyako. Kuwa na alama katika kheri, usiwe na alama unataka kukula mali za watu na kuibia watu. Wengine alama zao kwa kuiba. Mtu kakosa kiungo kwa sababu ya wizi. Alama hizi za nini? Lakini angalia alama katika mwili wake mtu, unaona hapa ni katika sabilillah siku fulani fulani fulani.
Unaona jicho hili nililikosa katika sabilillahi fulani fulani. Unaona hapa alama hizi zote zitatoa ushahidi kama ulivyokuwa mwili mzima utatoa ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, tujue kwamba ulimwenguni hapa tunaishi temporary. Last destination ni kule Mwanakwerekwe au sehemu yote nyingine. Pale sasa ndipo utakapojulikana kama wewe mwanamume wa kweli au mwanamke wa kweli kwa amali zako njema njema. Watu wote wamerudi majumbani, wamekuacha wewe na Mungu wako tu. Ya Rabbi, tusallim salama, tujalie mwenye kutoka roho zetu kwa wema na upole, na tuingie katika Jannatul Firdausi, jirani yetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tusamehe dhambi zetu ya Rabb, tusikitikie ya Rabb, tusamehe makosa yetu makubwa na madogo tuliyoyafanya, na tujalie tulipe madeni yetu ya Rabb, au jalie saa zetu ziwe saa ya mashkura wa dhanban maghfura. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi saa wa la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassir alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami'a hajatina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.